E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Karibu tena katika mastori ya town bwana. Hii ndo tunasema ndo jiko.
Jiko la upishi.
Jiko ambapo unapata ladha zote kutoka pande zote Tanzania na nje ya mipaka, au sio?
Zote. Bwana.
E bwana, kama kawaida bwana, tuko usafini, au sio?
Ya, kama kawaida.
Tupo usafini, kuna vioja ya leo ya leo, ya kesho ya kesho.
Sehemu ambako kuna vihoja, kukauki vihoja.
E bwana Naseeb Junior huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa na kuzaa, amefanikiwa kumpata na Bimama Mrimbwende kutoka Kenya, sukari ya Wakenya.
Platinum amefanikiwa kumpata na Bimama Tanasha kutoka Kenya.
Bwana, Wakenya huambii kitu kuhusiana na Tanasha.
Usiniambie. Sema ulivyosema sukari ya Wakenya umenishtua.
Of course ni sukari ya Wakenya.
Hii ni sukari ya Diamond.
Na ni ya Diamond, lakini sasa Wakenya, kipenzi cha Wakenya ya Diamond, au sio?
Ah, ni kipenzi cha Wakenya lakini sukari ya Diamond.
Ana sukari, Diamond ana sukari nyingi.
Eh?
Ana sukari nyingi Diamond.
Sasa miongoni mwa sukari zake hiyo, all the way from 25.
Zake ni hiyo 254.
Oh.
Bwana bwana, of course.
Yep.
Sasa story ambazo zimekuwa nyingi sana bwana toka ujio, unajua toka amefika nchini Tanasha Donna Oketch bwana, kumekuwa na story nyingi sana za hapa na pale maana tunajua tu kwamba sababu ya yeye kuja nchini ni masuala ya kuja mtoto kuja kumuona baba kama ambavyo alifanya Zari the Boss Lady.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona bwana, kwa hiyo akaamua kuja nchini kwa mzazi mwenzake, lakini kwa parenting maana yake mtoto apate muda wa kuwa karibu na baba yake.
Ndio. Isha co-parent hiyo. Ndio.
Kama tulivyoona pia Diamond Platnumz aliweza kuposti picha kadhaa akionekana kula bata na mwanae.
Ndio.
Unajua bado ni mdogo sana ukilinganisha na kama akina Tiffah na Nillan ambao wanajielewa.
Yeah, of course, of course.
Kwa ndio maana ukuta hata michezo ambao wanacheza michezo ambayo ni hawezi kusema tampeleke swimming pool, ampeleke sio wapi, kama alivyokuwa anafanya vile akina Tiffah.
Itampeleka, of course, yeah, ni kweli.
Kwa ampeleka maeneo ambayo ni rafiki kwa umri wake, lakini kitu ambacho kimetuonyesha ni kwamba aliamua kuposti kututhibitishia kabisa. Unajua mwanzo kipindi anazaliwa watu walianza kusema mbona kama tutapigwa changara macho hivi? Maana kama yani hayupo mtoto jamani.
Kama kama Mwijaku hivi fanani, unajua eh?
Mtoto mmoja kipindi kile anacheza Mwijaku story ya kidati. Zilikuwa story nyingi sana kama design fulani, yani kama mbona hamna uhusiano sasa baba mbona hafanani na mwanae?
Zilikuwa nyingi sana. Kweli, lakini sasa hivi
Lakini Sabuni amepost kabisa picha ambayo imeonyesha yeye alivyokuwa mtoto.
alafu vile vitendo anavyovifanya Mondi wakati mtoto, sawa, ndivyo vinavyofanya sasa hivi na Naseeb Junior.
Nafanya sasa hivi na Naseeb Junior. Kwa hiyo alimuonyesha kwanza, alianza picha, akamuonyesha picha alivyokuwa Diamond alivyokuwa mtoto.
Mtoto afu akaleta pembeni mbele.
Alafu na picha ya Naseeb Junior akazipaka kaunganisha. Eh bwana yani tunaita ni yai na kuku.
Yaani copyright.
Copyrights.
Sawa.
Yani ni mtu ambaye anatoka anafanana pure.
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja kabisa kadhibitisha kwamba Naseeb Junior bwana ni damu halisi ya Diamond Platnumz.
Ni Diamond halisi ya.
Sasa hii story bwana sio tu kufanana kisura, imeenda mbali zaidi mpaka kuanza kufanana.
Yeah, ni kweli zaidi. Unajua Diamond ana watoto hao wanne ambao sisi tunawafahamu official tunaita.
Wanne. Official.
Wawili ni kutoka kwa Bimama Zari the Boss Lady all the way from South Africa, mmoja ni kutoka kwa Bimama Kitanzania Hamisa Mobetto, na mwingine ni kutoka kwa Bimama Kikenya 254 ambaye ni Tanasha Donna. Katika watoto hao wanne inaonekana watoto wawili kutoka kwa kina hawa Bimama watatu tuliowataja wamepewa priority kubwa. Umeelewa vizuri? Wamepewa priority kubwa.
Kubwa.
Mtu wa kwanza kupewa priority kubwa ni kifungua mimba wake ambaye tunamuita Tiffah.
Princess Tiffah. Anaita moyo, siku hizi wanaita ni moyo wa Diamond.
Yaani Princess Tiffah. Ya, moyo wa Diamond ambaye sasa hivi ukiendelea hata kwenye Instagram page yake bwana, ana mambo mazito hata Zuchu haoni ndani. Ana takriban ya followers zaidi ya milioni 2.
Ameshakuwa star.
Unaelewa vizuri? Zaidi ya milioni 2. Mtoto mdogo lakini ameshakuwa star. Lakini pia kuna huyu Nillan. Umeelewa vizuri? Nillan ambaye ni mtoto au tuseme mdogo wake Tiffah kutoka kwa mama mmoja ambaye ni Zari the Boss Lady.
Mmoja.
Lakini kuna Dylan, sawa, ambaye ni mtoto wa Bimama kutoka nchini Tanzania, namzungumzia mwanamitindo Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobeto.
Lakini sasa kuna huyo sasa mdogo.
Naseeb Junior mdogo.
Huyu mdogo ambaye ni Naseeb Junior. Kwa hiyo watoto wawili wamepewa priority ambayo ni Tiffah pamoja na Naseeb Junior.
Naseeb Junior. Yeah.
Hata ukimwangalia Diamond akiwa wanafanya co-parent na hawa wazazi, utaangalia kwamba namna gani ambavyo ana take care na anawaenda hawa watoto wawili kwa ukaribu.
Ikiwa anawahandle sana watoto wawili kwa karibu sana.
Sasa tumeona la Naseeb Junior hapa na namna ambavyo Diamond yeye amethibitisha kwa kinywa chake.
Chake.
Haya, kathibitisha.
Kathibitisha kwamba Naseeb Junior bwana anafata nyayo za Diamond Platnumz.
Tunaita the next lion.
Kwamba yani baada ya yeye atakayefuata ni Naseeb Junior, kwa sababu ameonyesha mahaba ya kupenda muziki toka akiwa mdogo.
Pata.
Unajua kama jinsi ambavyo umeona hapo. E bwana, kabla hujafika mbali, hebu tazama kwanza video hii ambayo inamuonyesha Naseeb Junior akipiga keyboard, vifaa vya muziki.
Ya, vifaa vya muziki.
Baada ya hapo tunarejea.
Alafu tunarejea.
Bwana, kama ambavyo umeona hapo,
Sema mtoto naye mbona anakataa maiki sasa?
kwamba yani bwana
Kama designer anakataa maiki, Diamond anamsogezea maiki pale kama anakataa.
anakataa maiki, hebu anza kushusha mavoko, shusha voko, shusha rhymes.
Shusha vocal yani. Babalao.
Nasikia mtoto anaanza wow.
Wa. Sema nini unajua? Diamond huyu mtoto si kwa sababu tu ya namna ambavyo amenamfikiri, ila nahisi kwamba ni vitu vingi anafanya na babake. Unajua hata tarehe ya kuzaliwa ni sawa?
Yes, wanafanana, yeah.
Ni sawa eh? Kwa mantiki hii inaonyesha kwamba huyu mtoto ana kila kitu cha Diamond.
Kutoka kwa Diamond Platnumz.
Ana kila kitu kutoka kwa nani?
Kwa Diamond.
Kwa Diamond Platnumz. Lakini inakuwaje huyu mtoto kwa kuonyeshwa juhudi zote hizi na namna ambavyo yeye Simba amesema kwamba atamfanya kuwa next lion, ikaonekana imeshindikana, afu siku akaja kutokea Nillan. Sisi tunafukua makaburi unajua eh?
Ndio kuja kuwa na nini anakuja kuwa next time.
Inakuwaje?
Lakini unajua vitu tunakwambia nyota njema huonekana asubuhi. Yaani miongoni mwa watu ambao ndio maana kama Diamond mwenyewe alikuwa anasema kwamba yani nahisi nadhani pia alikuwa na post kwamba ni watu ambao wana mind their own business. Ni Nillan.
Ndio.
Yaani nakumbuka hata kipindi kile amekuja Bongo hapa alivyokuwa na Tiffah, wakati huo Tiffah wako busy wanacheza na kata maono na kitaraji wale watoto wa Ism Platnumz.
Ni Nillan.
Nillan yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo design mfano anasema ni mtu ambaye anatakiwa andaliwe kuja kuwa CEO. Kwa hiyo hata kama ni masuala zima ya management, nadhani yeye atakuja kufanya ile management ya mali za baba yake.
Okay. Kuja kwa management.
Yaani yuko busy na mambo yake sana.
Okay. Kwa hiyo Tiffah tunamweka kama nani sasa?
Tiffah bwana yule ni celebrity, yule ni moja kwa moja ni yaani yule tayari ni celebrity tayari.
Au sio? Tayari nyote imeshafanya pa.
Yaani nyote shanga. Yule mwanake yani atakuwa ni either kama sio muhimu, unajua kuimba anaimba. Tiffah pia anaimba.
Yeah, of course anaimba yes.
Anaimba vizuri na ana kichwa kizuri sana cha ukalili, maana anapiga zile ngoma za Mambere kana akili, unakuta amekaa na furahi.
Chokari. Afu kana akili kale katoto.
Sasa ndugu yangu kibongo bongo hapo unakuta mtoto. Ndio maana Zari alikuwa kutokana na watoto wa Tanzania wana kipindi hicho kwamba mtoto wenu, watoto wenu ni wajinga.
We. Sasa si huyu mtoto wa wapi sasa? Huyo Tiffah wa wapi? Sio Tanzania au Uganda?
Alikutokanaga akasema watoto wenu nyie huko mnakaa vina brainless, havina akili. Sema okay.
Sema ana matusi huyu naye huyu.
Haya matusi akichafuka alikuwa
Ashaboko? Ashaboko na matusi.
Achaboko umeza Juma Lokole huko. Mashabiki wa Zari ndio tusamee jamani, tusamee.
Ana matusi sana.
Sio sisi tunamuita Ashaboko, ni Juma Lokole.
Ana matusi sana. Sasa issue ya Naseeb Junior imefika mbali.
Imefika mbali.
Umeelewa vizuri? Imefika mbali na wadau wameonyesha hisia zao pia. Unajua eh? Wadau wameonyesha hisia zao kwa kusema kwamba ya ni kweli ni mtu ambaye analisembo kabisa kuweza kuchukua mikoba ya nani? Ya Diamond.
Diamond.
Umeelewa vizuri? Wewe kwa haraka haraka ukimtizama Naseeb Junior ukilinganisha na kaka zake Dylan pamoja na Nillan, unafikiria kitu gani hapa katika swala zima la kuweza kulisi mikoba ya mzee katika issue ya muziki?
Unajua issue ya muziki mara nyingi sana, unajua kuna kwa wakati wa malezi kwamba ukiachia mbali yule kipaji ambacho amekionyesha anachotoka mdogo, lakini pia mara nyingi huwa inakuja ni familia nyingi za Kiafrika na sio tu Afrika, popote ulimwenguni, siku zote mtoto wa mwisho huwa anapewa kipaumbele sana na wazazi.
Ndio? Ndio.
Anatoaga kwangu. Ya mtoto wa mwisho unakuta yeye anadekezwa, anapewa vitu vingi sana. Kwa hiyo kama Diamond Platnumz hataongeza, tuweze kujua maana jamaa yuko vizuri. Kama hataongeza mtoto mwingine akaishia kuwa Naseeb Junior ndio mtoto wa mwisho.
Ndio? Mtoto wa mwisho ambaye ni wanne yule.
Wa mwisho. Kwa hiyo kuna wanne, ukizingatia ni mtoto wa mwisho afu ni wa kiume, alafu mtoto wa kwanza Tiffah ni wa kike, na tunafahamu kabisa mtoto wa kike ambao huwa wanapendwa sana na baba zao.
Ndio? Kike, ya. Ndio.
Kwa namna moja au nyingine, basi tutegemee Naseeb Junior atapata vipaumbele vingi na favor nyingi na upendeleo mwingi kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtoto wa mwisho, lakini pia ameonyesha kufuata nyayo zake.
Kwa nini? Nyayo zake.
Kama ulivyosema kwamba cha kwanza wamezaliwa tarehe 1, cha pili ana jina la baba yake.
Okay.
Maana yule unajua watoto wengi wanapewa majina ya babu kwenye mila za Kiafrika, lakini akapewa jina lake mwenyewe Diamond Nasibu.
Ndio.
Kwa mtoto yake akamuita Nasibu pia. Kwa hiyo akampa jina lake.
Ndio.
Kwa namna moja au nyingine lazima mahaba yake yatakuwa ni makubwa sana kwa Nasibu ukilinganisha na amini kwa mtu huyu Naseeb Junior ukilinganisha na watoto wengine.
Sana. Of course. Mtoto mwingine.
Bwana, nini maoni yako kuhusiana na hili wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Hebu dropisha comment yako hapo, alafu sisi tutapita nayo kwenye post inayofuata. Lakini pia kama mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe.
Subscribe.
Then baada ya hapo itokea alama ya kengele, turn on.
Kisha anabonyeza kengele na kutani on notification kwa ajili ya kupata all updates ambazo sisi tutakuwa tunazidondosha on time. Ulikuwa na mimi Tino the Dragon D Dark Dura mnyama, sikuwa peke yangu, nilikuwa na mnyama wangu.
Avogadro, mpaka wakati mwingine. Ciao.